Hello, habari. Leo nataka nikuelekeze njia rahisi kabisa ya kusoma meseji za mpenzi wako bila yeye kujua au kufuatilia mawasiliano yake au ya mtu mwingine bila yeye kujua. Hebu tuende pamoja ili tuweze kujua. Leo nitakuelekeza jinsi ya kujisajili na website hii na jinsi ya kutrack, au sio? Hebu tuende pamoja. Kitu cha kwanza utaenda kwenye mtandao wako au tunasema kwenye browser, au tunasema browser inaitwa labda Google Search Engine au Chrome browser. Ukishaingia kama jinsi mimi nilivyoingia hapa, niko kwenye Google, kwenye mtandao wa Google, alafu andika maneno kama jinsi nitakavyoandika mimi hapa. Umeona hapa juu jinsi nilivyoandika? Andika hivyo hivyo wala usikosee. Ukishaandika maneno hayo itafunguka. Kumbuka inatakiwa uwe na bando. Ikishafungua hapa chini hapa kuna neno limeandikwa register. Utabonyeza neno hilo lililonyoshea mshale ili ujisajili. Kuna sehemu itakuja kujisajili hapo chini. Maana yake sasa ukishaona sehemu hii, ngoja tushuke chini kidogo ili iweze kufunguka vizuri. Yes, sasa juu hapo kuna sehemu imeandikwa sign up, alafu kuna sehemu inakwambia enter your account details below. Utaingiza taarifa hapa, utaandika namba yako ya simu hapa, utaandika email address hapa, utaandika password na hapa utarudia password. Yaani hapa password ambayo utakazoandika hapa utazirudia na hapa, au sio? Password kwa Kiswahili tunasema nywila. Ukishamaliza kujaza taarifa hizo, utakuja sehemu iliyoandikwa agree. Utakliki hapo kwenye box nilichonyosha mshale, kitaweka tiki. Baada ya kumaliza taarifa zote, utakuja kwenye ili mshale wa mwisho ulioandikwa submit, au sio? Ukishamaliza hapo, utakuwa umefanikiwa kujisajili na application hii au website hii ambayo nimekuelekeza leo ya kutrack mawasiliano ya mtu mwingine au ya mpenzi wako. Ukishamaliza kujisajili, njoo hapa, kuna sehemu inakuambia download APK. Inatakiwa uwe na application yake ili usiwe unapata shida kuingia kwenye website yao. Uta download APK hapa, yani application inamaanisha uta download application yao hapa. Kumbuka huduma hii haipo Play Store au application hii haipo Play Store, ipo Google tu. Kwa hiyo fuata maelekezo ambayo nakuelekeza, usije ukawa unauliza uliza maswali ambayo hayatafanana na jinsi nilivyoelekeza. Kuwa makini vizuri ili usipate shida kuuliza uliza. Njoo hapa sasa kwenye APK uta download application hii, yani utagusa hapo kisha utainstall app hii, utakuwa unaitumia kutrack mawasiliano ya mpenzi wako au ya mtu mwingine bila yeye kujua. Leo bila shaka umeelimika na elimu hii. Hii ni njia rahisi kabisa na hii ni website makini na ya uhakika ya kufuatilia mawasiliano ya mtu mwingine bila yeye kujua. Watu wengi wanafundisha njia nyingi, lakini hii ni mojawapo makini sana ambayo utaitumia na itakuletea matokeo haraka na makini zaidi. Nakutakia siku njema. Endelea kufuatilia channel hii ya SHAYIA TV kwa kugusa neno subscribe liko chini ya video hii unapoangalia hapo. Asante.